Taifa linapoendelea kujiandaa kufanya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, kanisa linazidi kutoa wito kwa wanasiasa na wananchi kudumisha amani kabla na baada ya uchaguzi. Askofu wa kanisa la Seventh Day Church of God eneo la Magharibi na mwenyekiti wa baraza la wazee katika kanisa hilo nchini, Mhubiri Peter Korir, wamewataka Wakenya kudumisha amani ili kuhakikisha nchi inarejelea shughuli zake za kawaida baada ya uchaguzi wa Agosti 9.
Mimi naitwa Pastor Peter Korir kutoka maeneo ya Litein, region ya South Rift region, na mimi ni mwenyekiti wa baraza la wazee ambalo linasimamia kanisa letu hapa Kenya, kanisa la Mount Zion Seventh Day Church of God. Tumekuja hapa kwa ajili ya shughuli ya kutawazwa kwa Daniel Nabwayo awe bishop wa eneo hili la Western, kusimamia kanisa la Mount Zion Seventh Day Church of God upande wa Western, sehemu hizi zote, na tunafurahi kwa sababu kazi hiyo imefanywa na imekuwa sherehe nzuri, na tunamwombea baba apate kumbariki ili aweze kuendeleza kazi yake, kwa sababu ametuagiza kwamba tuhubiri Injili kwa kila kiumbe, atakayeamini na kubatizwa ataokoka, yule ambaye hataamini atahukumiwa. Kwa hivyo sasa amepewa jukumu la kusimamia makanisa katika maeneo haya ya Western, na tunamwombea baba wetu apate kumbariki na ampatie hekima, ujuzi, aweze kuendeleza kazi yake. Kama kanisa la Mount Zion Seventh Day Church of God, sisi hatuungi mkono upande wowote. Sisi we are non-partisan. Kazi yetu ni kuombea nchi yetu amani na kuwashauri watu waweze kuangalia vizuri na hata kuchagua viongozi ambao ni wazuri, wakiangalia kwa matendo, viongozi ambao wanaweza kupeleka nchi kwa hatua nzuri, wapeleke nchi mbele. Na tunaomba sana washiriki wetu pamoja na wazee wa kanisa na bishops, pastors and deacons waweze kuombea amani. Hatutaki wakati wa campaign, unajua kuna moto, na hatutaki ugomvi, hatutaki vita, kuvurushana. Tunataka tu uchaguzi ufanywe mara moja na tuweze kurudia baada ya uchaguzi tukipata viongozi Kenya iweze kurudia ile hali ya zamani ya amani na tupate kuendeleza kazi zetu vizuri.
Haya yalitiliwa mkazo na mhubiri wa kanisa hilo eneo la Narok, Robert Cheruiyot.
Naitwa Robert Cheruiyot. Mimi ni pastor kutoka sehemu ya Transmara Region, Narok County. Na tumekuja hapa leo kwa hii kazi ya ndugu wetu Nabwayo ambaye ametawazwa kuwa askofu wa Western Region, na tunashukuru kwa kazi ambayo imefanyika siku ya leo. Waumini wote ambao wamekuwa hapa ili tushirikiane pamoja kwa hii kazi ya kutawazwa, tunashukuru. Tena tunaomba Bwana wetu amuongoze katika kazi ambayo amepewa siku ya leo, tukijua kwamba kazi hiyo ambayo amepewa ni kazi ya Bwana ambao amewakilisha kwake ili aendeleze neno lake katika nchi yetu ya Kenya. Tena wakati huu wa campaign tunaomba watu waombe, viongozi ambao wanaomba viti waombe kwa amani, wahakikishe kwamba hawasitoe neno ambayo inaweza leta vurugu katika nchi yetu ya Kenya. Watu wote wakae kwa amani. Sisi wote ni watu wa Mungu, tulizaliwa wote na tukawekwa hii nchi yetu ya Kenya, na tunafaa kuishi kwa amani kila wakati. Mbarikiwe sana, Bwana awe pamoja.
Naye aliyetawazwa kuwa askofu wa kanisa hilo eneo la Magharibi, Askofu Daniel Ndunde Nabwayo, ambaye pia ni mwanahabari katika kituo kimoja cha televisheni humu nchini, ameitaka tume ya uchaguzi nchini na mipaka IEBC kushirikiana na idara ya usalama kuhakikisha wale wanaoeneza semi za chuki kuchukuliwa hatua kali za kisheria na pia kuwaonya vijana dhidi ya kutumiwa vibaya na wanasiasa. Wakati Askofu Nabwayo alitumia fursa hiyo kupongeza kutawazwa kwake kama askofu, akitarajia kuliongoza kanisa hilo ipasavyo.
Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Imekuwa siku ya furaha kabisa, haswa kwangu mimi pamoja na familia na kanisa lote la magharibi mwa Kenya, kwamba siku hii imeweza kuenda vizuri.
Na nimeweza kutawazwa kama askofu wa eneo hili, na kitu tu ambacho nimesema kwamba tutahakikisha tunaweka kanisa pamoja na tunahubiri watu kuwa pamoja na amani ili kusiwe na shida yoyote. Ujumbe wangu kwa vijana ni kwamba waweze kushika sana neno la Mungu, wasiweze kutumiwa na wanasiasa, haswa sana wakati huu wa kampeni. Unapata kwamba mwanasiasa anatumia ama anachukua vijana ili kuwapatia madawa za kulevya, pombe, ili kuharibu mikutano za wengine. Sisi kama kanisa tunasema kwamba wanasiasa wasitumie vijana vibaya, na pia vijana wasikubali kutumiwa vibaya, kwa maana kesho tutahitaji kuendelea kama Wakenya. Siasa zinakuja leo, kesho hazipo. So tusichukulie jambo hilo kama life and death, ambapo mtu lazima aweze kuharibu ama kuchukia mwenzake ndiye aweze kuendelea. Na pia tume ya uwiano na maridhiano ikaweze kusaidia kabisa, pamoja na vyombo vya kiusalama, wale ambao wanaeneza chumbe za chuki na matamshi yasiyofaa ambayo yanaweza kukomeza nchi hii katika mambo ama ghasia ambazo tulishuhudia mwaka wa 2007. Hatungependa kurudi kule. Iweze kuwa macho na wale ambao wanapatikana waweze kuchukuliwa hatua ili kwamba tukaweze kubaki kama Kenya moja.